Na ndio tunaona sura ile ya 8 walipotawanyika sasa, Stefano amemzika, watu wametawanyika, Mungu akainua mtu mwingine katika wale wale mashemasi ili na yeye afanye huduma. Akamuinua shemasi gani hapo? Filipo. Haya ni mambo ambayo ni muhimu sana kuyazingatia. Kumbe huduma Yerusalemu ilikuwa ni sura ya kwanza mpaka sura ya 7. Sura ya 8 watu wanasambaa. Na waliposambaa kina Filipo walikwenda Uyahudi wote na wapi tena? Na Samaria. Haleluya. Ili lile andiko la Matendo 1 mstari wa 8 litimie. Maana ndio andiko kuu kwamba mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, lakini pia Uyahudi wote na Samaria, alafu mwisho wa nchi. Na ndio maana tunaona sura ya kwanza, sura ya pili, hizi sura mbili tunamuona Petro peke yake akipiga piga injili. Sura ya 3, sura ya 4, sura ya 5 tunaweza kumuona Petro na Yohana. Amen.
Amen.
Sura ya 6 ndio hapo ambapo mitume wanaamua kuwaweka mashemasi. Sura ya 7 tunaanza kumuona Stefano huko huko Yerusalemu. Lakini sura ya 8 tunaanza kuona injili inapigwa, sio Yerusalemu tena, inapigwa Samaria. Na mtumishi sasa mwingine kainuka na upako mpya, anaitwa Filipo. Na injili ya Filipo ikapata kibali sana, watu wakaokoka sana pale Samaria. Na ujue Samaria walikuwa ni watu walioonekana hawafai. Kama kuna watu waliodharaulika sana katika maisha ya kiroho ni Wasamaria. Ilikuwa ukimwambia Myahudi wewe ni Msamaria, lile lilikuwa ni tusi kubwa la hatari. Na ndio maana unakuta siku moja Mafarisayo walimtukana Yesu hilo tusi. Wakamwambia Yesu, wakasema huyu ni Msamaria tena ana pepo. Wanamwambia Yesu, kuitwa Msamaria ilikuwa tusi moja la ajabu la kutisha kwa Israeli. Na ndiyo maana tulipitia nafikiri ni Jumatano iliyopita, Yohana aliwahi kumwomba Yesu kwamba Yesu, siuombe moto ushuke uwachome hao Wasamaria, uwaue wote hawa. Yesu akasema mimi sikuja kuangamiza, bali nimekuja kuokoa. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa tukaanza kuiona sura ya 8. Sasa injili iko Samaria. Injili imeingia Samaria. Filipo akawa ndiye anayesikika pale. Na tulipitia ile sura ya 8 wiki iliyopita vizuri sana. Lakini ngoja nipitie mambo machache pale katika sura ya 8. Na tutasoma, nielezee tu. Katika sura ya 8, baada ya injili kunoga, injili kukubali, imepata kibali kwa watu, watu wameokoka. Alikuja akaokoka mchawi mmoja. Mnamkumbuka jina? Unajua, ukitaka kuwa mwanafunzi mzuri wa Biblia ni vizuri kukumbuka matukio. Kumbuka majina ya watu, kumbuka majina ya mahali, kumbuka miaka, kumbuka vitu mbalimbali. Hapo utaweza kuwa mwalimu mzuri. Akatokea mchawi. Aliitwa nani mnasema? Simoni. Na yeye akasema ameokoka. Lakini alijidai ameokoka kwa sababu aliona miujiza mikubwa aliyoitenda Filipo. Sasa hili ni jamaa mashine kubwa. Jamani, miujiza inasaidia katika kazi ya Mungu. Miujiza haiokoi, lakini ni chambo kizuri cha kumfanya mtu aokoke. Chambo kizuri cha kuwavuta watu. Tunahitaji miujiza pia katika kanisa letu.
Amen.
Watu wa Mungu, amina.
Amen.
Kilichotokea, alituma taarifa Yule Simoni alipookoka na watu wengine wameokoka, Petro na Yohana, yule Filipo akatuma taarifa Yerusalemu. Jamani, huku Bwana anatenda, kuna mambo makubwa huku mpaka wachawi wanaokoka, njoni mnisaidie, fanyeni haraka. Mimi ninaipenda hekima ya Filipo. Unajua, ingekuwa ni vijana wa leo ndio kina Filipo, umekwenda mahali ndio umeanza kazi mwenyewe, hujapata msaada popote na umepata kibali, maelfu wamekuamini, si ungejibatiza hapo hapo, mimi ndiye mtume na nabii wa kizazi kipya?
Hapo hapo.
Si hapo hapo angesikiliza tena wa Yerusalemu?
Kabisa. Akawie.
Yaani angejipa vyeo, maana akipita Samaria nzima aliyekuwa anajulikana ni Filipo, sio mwingine. Angejipa vyeo, na kwa kuwa Mungu alikuwa anamtumia kuliko mitume, angejipanga vizuri akasema, mimi sasa ndio nabii wa kimataifa hapa Samaria. Lakini Filipo ninachompenda akasema, bado nina viongozi. Hata kama nimetumiwa vipi, hata kama nimepata kibali namna gani, hata kama watu wananijua mimi, bado nina mahali nilikotoka.
Amen.
Nirudi Yerusalemu. Kwa hiyo akatuma ujumbe Yerusalemu. Enzi zile kulikuwa hakuna simu. Sababu simu zimeanza miaka ya karibuni tu 1800. Akasema, jamani, naombeni msaada, njoni, njoni tusaidiane, kuna mavuno huku. Ikabidi likae baraza la mitume. Baraza la mitume likachagua mitume wawili, nendeni Samaria. Haleluya.
Amen.
Wakamchagua nani na nani? Petro na Yohana. Kumbuka Yohana ndio yule yule aliyekuwa anaomba moto ushuke uwaue wa Samaria. Kumbe baada ya Roho Mtakatifu kushuka, akili ya Yohana ilitengenezwa. Ya kutaka wengine waangamizwe ilipotea, ikaingia akili ya kutaka Wasamaria sasa wapate neno la Bwana. Mnaweza kuwa mnasema amina yenye uhakika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabla Roho Mtakatifu hajashuka ndani ya Yohana, alikuwa anataka Wasamaria wauawe. Lakini baada ya Pentekoste, Yohana amejaa nguvu, aliona Wasamaria wanahitajika kwa Yesu.
Amen.
Ye mwenyewe alikuwa mstari wa mbele. Na Biblia inasema Petro na Yohana walipokwenda pale Samaria walifanya kazi kubwa ngapi? Mbili. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuwabatiza kwa maji mengi. Si wote hao unasema wameokoka, eh? Wameokoka kabisa, eh? Njoni tuwabatize. Nikajiuliza, kwa nini Filipo hakuwabatiza mwenyewe? Filipo alikuwa na hekima ya kuheshimu viongozi wake. Akasema hili jukumu sio langu, niwaachie wazee, niachie mitume. Unaona, ni mbaya sana Mungu anapokupa kaneema fulani akakutumia kwa namna fulani, tayari ukajiongeza na wewe, utaporomoka, utaangukia pua. Mungu akikuinua kidogo, tulia pale pale Mungu alipokuinulia, usijiongeze. Sijui kama naongea na mtu anayenielewa.
Amen.
Filipo akawaacha wale mitume wakaja wakabatiza. Baada ya kubatiza wakafanya jambo la pili, wakaweka mikono yao juu yao, wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Petro na Yohana walichokifanya kwa Wasamaria ni mambo mawili. Kwanza, kuwabatiza. Pili, kuwaombea wajazwe Roho Mtakatifu. Tukisoma Biblia, huyu Filipo alikuwa anatumiwa na miujiza na nini na vitu mbalimbali, mpaka viwete walikuwa wanatembea. Sivyo tulisoma jamani? Viwete walikuwa wanatembea, miujiza ya hatari ilikuwa inafanyika kwa mikono ya Filipo. Alishindwaje Filipo kuwaombea wajazwe Roho Mtakatifu? Anajua lazima nipate maelekezo kutoka kwa viongozi wangu. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo ninachomshangaa Mungu ni Pale Samaria kazi ya Mungu imekuwa kubwa, huduma imepanuka, watu wameamini Injili, wamemkubali Kristo, wamekubali kutembea na Mungu sawasawa, maelfu kwa maelfu, maelfu kwa maelfu wameiamini Injili, wamebatizwa, kanisa limeanza, kanisa lililochangamka. Hatujaona hapa pengine kukawa na kwaya hata nne. Kuna wazee wa kanisa na kila kitu kimekaa vizuri, sadaka za kuonekana penye watu wengi, si ndio? Na sadaka zinakuwaga vizuri. Kabla hajala matunda, Mungu anamjia, mwambia Filipo, naam, toka Samaria. Niende wapi Bwana? Sema nenda jangwani, kuna huduma jangwani. Tena wakati Mungu ningekula mkate kwa siagi Samaria, ndio injili inaanza kunoga. Nenda, kuna kazi Samaria. Kuna kazi wapi?
Jangwani.
Jangwani. Kumbe kule jangwani Mungu wake anamtoa kwa maelfu, anaenda kuhubiri mtu huyu mtu mmoja ambaye ni nani? Anaitwa towashi. Yuko jangwani anatembea. Filipo, yeye Mungu Filipo anamuuliza Mungu, niende sasa wapi? Anasema wewe nenda tu, songa mbele. Hajua anaenda kwa nani. Yaani kama ungekutana na Filipo siku hiyo, ungemuuliza Filipo, safari ya wapi? Anasema sijui, lakini nimeambiwa niende jangwani. Kuna nini jangwani? Anasema sijui, Mungu kaniambia niende tu jangwani. Nitafakari hivi nikasema, hivi Mungu anaweza kumtoa mtu mahali akaamua kumpeleka jangwani kweli? Yeye mwenyewe na ndiye Mungu. Mtu ana mafuta na neema na kibali kwa watu, ana karama, ana makundi makubwa ya watu. Eti toka katikati ya hiyo neema uende jangwani. Kumsikia Roho Mtakatifu ni jambo la maana sana wapendwa. Kama Filipo asingekuwa anaijua sauti ya Roho Mtakatifu, kama ni kukemea, huyu ndiye angekemea sasa.
Angekataa
Angefunga saba kavu. Anakemea shetani, sauti yako naifunga kimya, nyamaza. Utanitoaje hapa mjini unipeleke jangwani? Lakini alimsikia Mungu akakubali kutii. Leo hii watu wa Dar es Salaam ukiwaambia nenda kijijini, hata kama Mungu amemfunukia usiku huo, akiamka anasema leo nimelala vibaya, leo ndoto nilizolala naota leo zimenifanya leo nikose amani. Umeota nini? Eti niko naambiwa nitoke mjini nihamie Buhigwe kule, nihamie Minyuhe ya Singida. Leo nimeota ndoto mbaya.
kwenye vumbi na tope.
Nihamie Kasulu, nitoke Magomeni niende Kasulu. Mimi naona hii ndoto kwa kweli, Mungu anisaidie, nina vindoto ndoto vingine havieleweki. Kumbe ni Mungu. Haleluya. Kuna watu hapa wameshaambiwa na Mungu nenda jangwani, wanagoma. Maana mjini ndio kila kitu. Hawataki waende kwa jangwani kufanya nini? Lakini Filipo akamtii Roho Mtakatifu akaenda, na kule amekutana na watu wangapi jamani?
Mmoja tu.
Watu wangapi?
Mmoja.
Samaria ameacha wangapi? Maelfu. Kaja kuhubiri mtu mmoja. Ukimtii Mungu, akili za kibinadamu haziwezi kuelewa. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviacha vya faida kwako na watoto wako kwa ajili ya kumtii Mungu. Kaamua kuviacha kabisa. Kaacha vitu vizuri. Nyie hamjawahi kusikia mtu anawaambia, mimi jamani, Mungu aliponiita nilikuwa na nyumba yangu, nilikuwa na biashara, lakini nikaacha nikaenda kuanza kazi ya Mungu mahali pa porini. Wengine anaanza kazi ya Mungu, alikuwa na magari, magari yanaisha, anaanza kutembea kwa miguu. Si ndio?
Ndio.
Mungu anaweza kukuita uende jangwani.
Sio kwamba Mungu anakuita uende pazuri tu, mahali pengine anakuitia uende jangwani. Na unapomtii Mungu kuna heshima. Nasema unapomtii Mungu kuna heshima. Niliwaeleza huyu towashi alikuwa ndiye Mwafrika wa kwanza kabisa kumwamini Yesu. Na nilijaribu kueleza kidogo haraka haraka kwamba huyu alikuwa kabila, nakumbuka kabila lake nilitaja. Alikuwa kabila gani? Kushi ni taifa. Alikuwa ni Falasha, kabila la Mafalasha ambalo Malkia wa Sheba alipokwenda kwa Sulemani alirudi na mimba, ndiye akamzaa Falasha. Kukatokea kabila la Mafalasha ambayo ni chembe chembe ya Waisraeli. Kwa hiyo alikuwa anatoka Yerusalemu kuabudu, anarudi nyumbani Ethiopia. Amen. Sasa wakati yuko njiani na gari lake, kwa sababu alikuwa ni tajiri, sio magari kama haya magari, ilikuwa ni magari yanayovutwa na mnyama. Anatembea namna hii, kama ni punda anavuta tu pole pole. Sasa fikiria mtu anatembea kwa miguu na huyu yumo ndani ya gari, alafu anaenda wanaongea. Unasema ile gari ilikuwa na spidi kama hizo za kwetu.
Hapana, ni ya kawaida tu.
Filipo amemuona yupo ndani ya gari, kamsalimia, salama bwana, salama. Sababu yule towashi naye alikuwa anasoma kitabu cha Isaya sura ya 53. Alafu anasoma kwa sauti. Anasoma kwa sauti, yuko peke yake. Anajitoa uvivu, nikisoma polepole nitasinzia, ngoja nisome kwa sauti. Soma kwa sauti. Filipo anamsikia anavyosoma. Alivyomaliza anamuuliza, mzee, umeelewa hayo uliyoyasoma? Ngoja mimi nikufafanulie. Badala kumwambia panda ndani ya gari, akaanza kumueleza habari za Yesu, Yesu anavyotajwa wakiwa wanatembea, mwenzake anatembea, mwenzake yuko ndani ya gari. Yale maneno yalipomuingia towashi amenogewa sasa na ujumbe. Akamwambia, bwana, hata kama hujaniomba lifti panda. Ndiye akapanda sasa ndani ya gari. Kapiga injili, kuokoka, habari ya kubatizwa na nini, kimwamini Yesu na nini, yale yale maandiko. Filipo hakuongeza neno lingine, andiko lingine, yale yale aliyokuwa anasoma yakawa ndio maneno ya kumbadilisha. Sasa wamefika njiani, wanaona maji. Towashi mwenyewe anasema, sasa kama ni hivyo ulivyosema, sasa maji haya, kwa nini nisibatizwe sasa? Filipo anamwambia, ukiamini kwa moyo wako inawezekana. Sema, mimi naamini Bwana. Biblia inasema wakateremka wote wapi? Majini. Hakuna wa kumwimbia Filipo kolasi, yuko peke yake, ndio mshirika wake wa kwanza wa jangwani, mshirika wake wa kwanza,
Tena mkubwa.
tena kiongozi mkubwa. Alafu mimi nikashangaa alipomaliza kumbatiza tu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, anamuinua hivi, Roho wa Mungu naye akaja pale pale akamchukua Filipo. Mnanielewa?
Ndio.
Akampeleka kwingine ambako yule towashi hamuoni. Nilijiuliza kwa nini Roho wa Mungu amtoe sasa Filipo, badala ya kumwacha kapata mshirika, aendelee kumjenga tena, mtie moyo. Nikajifunza kitu kimoja. Yule towashi alikuwa ni tajiri, alikuwa na nini?
Na mihela.
Na hela ya kutosha, na yuko baharini huko alikuwa amejaa vizuri, na alikuwa mkuu wa majeshi chini ya Kandake, malkia wa Ethiopia. Alikuwa mtu mkubwa sana. Sijui tu kwa nini hakuwa ameenda na ulinzi. Mungu akaona huyu jamaa Filipo huyu, anavyomuona huyu jamaa alivyo na hela na yuko jangwani, ataanza kumpiga shida. Oh, unajua mzee, mimi nimekuhubiri lakini hapo najua sijui hata naenda wapi, mimi hata sijielewi elewi. Mimi kwa kweli mzee, kama kuna namna ya kunisapoti kwenye huduma nitie moyo. Mungu akaona hili ni jamani Filipo lilivyokaa jangwani litapata shida ya kuombaomba watu, litasumbua watu, ngoja nimnyakue. Akamhamisha sionane na towashi. Towashi anabaki anashangaa, aliyenibatiza yuko wapi? Ametolewa pale jangwani, kapelekwa mbali, sehemu inaitwa Azoto, kama hapa na Morogoro.
Kwa lift ya Roho Mtakatifu. Jamani, hamsemi hata amina.
Amen.
Filipo mwenyewe anajishangaa, mbona nimedema hapa? Hakujua amefika fikaje. Yaani ni kufumba na kufumbua, yuko Azoto. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaanza kazi, alafu wengine Petro na Yohana wakaendeleza, yeye anatumwa jangwani. Tukamaliza sura ya 8 namna ile. Tunarudi tena kwa nani? Kwa yule kijana, yule mtesaji. Kwa Kiswahili cha kisasa anaitwa Kavuruzi. Sura ya 9. Sura ya 9 sasa mstari wa kwanza. Kama kuna mtu anaweza kutusomea, atusomee
Matendo mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
mpaka wa 9. Ndio.
Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wanawake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, u nani wewe, Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama, uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski.
Akawa
Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi.
amen. Watu wa Mungu, Bwana sifiwe.
Amen.
Tunaanza kuona ule mstari wa kwanza kwamba lakini Sauli akizidi kutisha. Ukisikia akizidi kutisha, sio kwamba ndiye anaanza, maana yake anaendeleza vitisho. Jamani, Kiswahili kinaeleweka?
Inaeleweka.
Amen.
Anaendeleza vitisho, lakini pia anasema na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sikiliza, Wakristo hapa wanaanza kuitwa wanafunzi, wanafunzi wa Bwana. Kumbe mtu ambaye ni Mkristo anayemfuata Yesu sawasawa, huyo anaitwa ni mwanafunzi wa Yesu.
Amen.
Tutaona baadaye. Lakini tukimwangalia huyu Sauli huyu tuliwahi kujifunza kwamba alikuwa mtu wa Tarso katika mkoa wa Kilikia. Alikuwa ni Mwisraeli. Ile Kilikia ilikuwa katika Asia ndogo, na alikuwa ni Myahudi. Myahudi kwa maana ya kwamba ni Mwisraeli. Majina ya kina Sauli, jina lolote ukimsikia Mwisraeli anaitwa Sauli. Katika makabila ya Waisraeli anatoka kabila la Benjamin. Unajua Benjamin alikuwa ndiye mtoto wa mwisho wa Yakobo, ndiye aliyezaliwa tumbo moja na Yusufu. Naeleweka vizuri?
Amen.
Tumbo moja na Yusufu. Sasa hili kabila la Wabenjamin likawa na majina ya kina Sauli tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Watu wa korofi korofi, watu ambao hawaelewani elewani na wenzao, wakorofi korofi, yaani wana tabia ukorofi korofi. Au wa Benjamin hao tabia ukorofi korofi.
Sauli ukorofi wake baada ya kuona Stefano amekufa, akafurahia, akaona ngoja nikaombe barua ya kuhani. Si ndivyo tumesoma hapa? Biblia inasema akawaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. Kufanya nini? Mstari wa pili, akataka mpe barua ya kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii. Hebu sema watu wa njia hii.
Watu wa njia hii.
Kumbe tunaona majina mawili tayari. Wakristo, mstari wa kwanza, wameitwa ni wanafunzi, wanafunzi wa Bwana, wanafunzi wa Yesu. Lakini jina la pili la Wakristo hapa wanaitwa wanani? Watu wa njia hii. Njia ipi? Kumbe Yesu alijulikana ndiye njia ya kwenda mbinguni, sababu alishajitangaza, mimi ndimi njia na kweli na uzima, hakuna atakayemuona Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo wakajua Yesu ni njia. Wakitaka kuwasema wanafunzi wa Yesu, badala ya kumtaja Yesu mwenyewe moja kwa moja, wanasema ni watu wa njia hii. Tutakuja kuona zaidi. Watu wa Mungu tuseme amen.
Amen.
Tuseme tena amen.
Amen.
Sasa huyu Sauli, hili jina Sauli nimekuambia ni jina la Kiebrania la uzao au la kabila. Kabila gani? La Benjamin. Kabila la Benjamin ndio waliokuwa na majina ya kina Sauli, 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 Sauli. Kwa sababu alizaliwa Rumi, sasa akakulia Rumi huyu Sauli, ilibidi sasa aje abadilishwe, apewe jina la Kirumi. Sauli maana yake aliyeulizwa na Mungu. Jina Sauli maana yake aliyeulizwa na Mungu, aliyeulizwa na Mungu. Kweli mtu ni jina. Sauli maana yake nani? Aliyeulizwa na Mungu. Akapewa jina la Kirumi ambalo ni Paulo. Paulo maana yake mdogo, mdogo. Jina hili Sauli au Paulo, yani huyu Paulo mwenyewe kwa jina la Sauli au Paulo limetajwa mara 185 katika Agano Jipya. Maana yake ni jina ambalo limetajwa sana mara 185 katika Agano Jipya. Sasa sina muda wa kuendelea kueleza zaidi habari za huyu kijana aliyeitwa Sauli, lakini tuendelee kuangalia pale chini maandiko yanasema nini. Mstari wa 3, hata alipokuwa akisafiri. Tuangalie mstari wa 3. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla, hebu tuseme tena ghafla,
Ghafla.
Ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Haleluya!
Amen.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akiwa anakaribia Dameski. Sikiliza vizuri. Wakristo wametawanyika kutoka Yerusalemu, wengi wamekimbilia Uyahudi na Samaria. Dameski ni mji wa zamani sana waliokuwa wanaishi wa Samaria. Dameski ni mbali kutoka Yerusalemu, ilikuwa ni kama kilomita 230 kutoka Yerusalemu. Kilomita 230. Ninyi mnaotembea mnaweza mkalinganisha na wapi kutoka Dar es Salaam kwenda wapi? Kilomita 230.
230. Sasa kwa usafiri wa wakati ule ambao ulikuwa haupo hapa na Morogoro, si tunatumia masaa 3 leo, lakini kipindi kile walikuwa wanatumia siku 7 mpaka siku 8 kutoka Yerusalemu kuingia Dameski, kwa sababu ilikuwa unatumia miguu, na safari yenyewe unapita sehemu ambazo zina mchanga mwingi. Unajua mahali ambapo kuna mchanga kutembea ni shida. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ngumu sana. Wewe wa leo wa kizazi hiki ukisikia kilomita 230 unasema, kumbe ilikuwa karibu. Lakini kipindi kile
Mbali sana.
mbali, siku 7 au 8 kwa miguu. Na Yesu kamwacha. Ndani ya mkoba wake ana barua ya nani?
Alipewa na wakuu.
Ya kuhani mkuu. Barua ya kuhani mkuu. Na zimesambazwa tayari nakala kwenye masinagogi yote kwamba huyu ameidhinishwa awakamate watu wa njia hii, awakamate wanafunzi wa Bwana, awaburute, awafanye anavyotaka. Na nakumbuka kuhani mkuu ndiye alikuwa mwenyekiti wa baraza la Sanhedrin. Jamani, mnanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo amri yake ilikuwa ni amri ya mwisho. Na katika masuala ya kidini, kuhani mkuu alikuwa anaweza kuamuru huyu afe na akafa. Kipigo cha kupigwa mawe kwa Stefano mpaka afe, Warumi hawakuingilia kati kwa sababu ilikuwa ni idhini kutoka kwa kuhani mkuu. Kuhani mkuu akisema huyu asilale ndani, na haulali kweli. Alikuwa ni mtu anatisha. Sasa ana barua. Kwa hiyo Sauli katika safari yake alijiamini na akaona sasa, jamani, na ukumbuke alikuwa ni kijana, si mnakumbuka Biblia inasema ni kijana.
Kijana yeye.
Akasema siwezi kwenda peke yangu, nimeshapata na barua kwa mkuu, nataka nikavuruge, nipeni watu. Biblia haisemi alipewa wangapi, lakini alikuwa na kakundi ka watu wanaomsindikiza. Lengo ni kwenda awaburute Wakristo. Kitu cha ajabu ninachoshangaa, Wakristo ambao wamekimbia kutoka Yerusalemu, wanakimbia mateso, adha, kuuawa, wamekimbilia Dameski, labda watapata usalama. Wakasikia yule Sauli yuko njiani anakuja. Na nimeuambia safari ni ya siku ngapi? 7 au 8. Maana yake mtu anakaa roho mkononi, jamani, akifika. Yaani alikuwa anaonekana kama ndiye corona ya kipindi hicho. Sauli ndiye kama corona. Yaani Dameski wanasikia Sauli anakuja, anasema Mungu wangu tutalala wapi? Ndio li corona ili limekuja sasa. Ikabidi kanisa liingie liombe Mungu. Kamwambia Bwana, angalia tumekimbia kilomita zote hizi 200 na zaidi, tumekuja huku Dameski tupate usalama, tufanye kazi yako. Ona hili ni jamaa nalo linatufuata Mungu, tusaidie, tufanyeje Mungu, tusaidie. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Biblia inasema hivi. Mimi mbona ninapofundisha haya nasikia raha?
Wote raha kabisa.
Mbona unapokea unasikia raha kweli? Mimi nasikia raha kweli kweli. Yaani nikimtafakari Yesu na mambo yake, naona Yesu anaweza. Biblia inasema hivi, turudie tena ule mstari wa 4, wa 3. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski. Ameshasafiri sasa, anakaribia kufika. Mnanielewa vizuri? Kisha toka Yerusalemu kakatiza miji yote kaipita, anakaribia na watu wako ndani wanaomba, Mungu, limekuja lo jamaa tangu siku ile nilivyoondoka hivi linakaribia kufika, Mungu tusaidie, Yesu, Yesu, Yesu. Biblia inasema wakati anakaribia Dameski, Sauli yuko juu ya mnyama wake punda, anasafiri na punda. Ghafla ikamulika nuru ya ajabu. Na ile nuru Haikuwa ya usiku, ilikuwa ni mchana, jua linawaka, lakini ile nuru ikazidi mwanga wa jua. Ngoja niwape maandiko kidogo. Twende Matendo ile ile sura 22 mstari wa 6. Kama kuna kijana ambaye ameokoka vizuri, unaweza kutusomea sura 22 mstari wa 6.
Matendo
Sikiliza Sauli anavyojitabiria, anavyojisema mwenyewe.
Matendo 22 mstari wa 6.
Ndiyo,
Ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski, wakati wa adhuhuri,
ndiyo, nikikaribia Dameski. Aha, subiri kidogo. Kumbe ilikuwa ni wakati gani?
adhuhuri hapana,
Sio usiku. Adhuhuri ni saa 9, saa 9 hivi. Si sawa? Adhuhuri ni saa 9, saa 9, saa 10,
saa 10
saa 6.
saa 6 adhuhuri mchana.
Ndio. Adhuhuri inaanzia saa 6. Mimi nitakubaliana vyovyote tu, alimradi mimi ninachotaka ni jua linawaka.
Saa 6 ikishapita, saa 6 ikishapita ndio adhuhuri.
Saa 6 na dakika 1. Okay. Jamani, si ni mchana lakini jua si linawaka. Haya. Tuendelee.
ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulika pande zote.
Ehe. Ikanimulikia pande zote. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nenda sura 26 mstari wa 13 haraka haraka. 26:13.
26:13.
Ehe.
Ee mfalme,
Sikiliza, ni Sauli yule yule anajieleza mwenyewe.
ee mfalme, ndipo
Anzia mstari wa 12.
mstari wa 12. Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani,
Ndio. Yaani kuhani mkuu.
Ee mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua
Aha, kumbe ile nuru ilikuwa inapita mwangaza wa nini? Kama ingeanguka usiku, ingetokea usiku, ikisema ilipita mwangaza wa mwezi. Lakini kumbe ilikuwa ni mchana, jua linawaka, ni adhuhuri ambayo mtumishi Joeli anasema ni kuanzia saa 6, saa 6 hivi, na mimi namuunga mkono saa 6, saa 6 jua linawaka kali, lakini huu mwangaza ukazidi ule mwangaza wa jua la adhuhuri. Ehe,
ikinimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote.
ndio. Watu wa Mungu tuseme amen.
Amen.
Watu wa Mungu tuseme amen.
Amen.
Naomba nitie moyo nikufundishe vitu vizuri kukusaidia. Huyu Sauli, kitendo cha kuondoka kwenda kuwawinda watu wa kanisa, sisi wa Kristo tunaweza tukamuona Sauli kwamba alikuwa mbaya, mtu wa ovyo na nini, lakini kwa misingi ya imani yake, na nielewa vizuri, kwa misingi ya imani yake aliona yuko anafanya jambo jema tena linalompa Mungu utukufu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hao wanaoitwa Wakristo au watu wa njia hii au hao wanaoitwa wanafunzi wa Bwana walikuwa wanafanya vitu vilivyo tofauti na desturi ya Musa. Ngoja nikwambie kidogo. Hao wanaoitwa watu wa njia hii, yani Wakristo, walisema sisi hatuokolewi tena kwa sheria au torati ya Musa. Sisi tunaokolewa kwa damu ya Yesu. Unajua fundisho la namna hiyo kwa Wayahudi ni kero. Wakati unajua Wayahudi wanayemwamini sana ni nani? Musa. Na kitabu wanachokiheshimu sana ni Torati. Sasa hao Wakristo wamekuja, hawaweki imani kwa Musa, wanaweka kwa, na ndio maana walikuwa hawapenda hata kumtaja taja, sija kawazoea. Na ndio maana unakumbuka wakati Yesu alipomponya yule kipofu kwa tope la macho, si ndio? Walimuuliza, kwani wewe ni mwanafunzi wake yule? Maana hawataki kumsema Yesu. Wanasema, wewe ni mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa.
Wewe ni mwanafunzi wa yule. Walikuwa hawataki hata kumsema sema, maana waliona wakimtaja taja Yesu, Yesu atawazoea, apinge urafiki nao. Kwa hiyo wakaona bora tusimtaje. Kwa hiyo huyu jamaa kitendo alichokuwa anakifanya, anawasikia Wakristo, watu wa njia ile wanasema, sisi bwana hatuhitaji kutahiriwa, tohara yetu ni ya wapi?
Ya moyoni.
Ya moyoni. Wakati Myahudi akishazaliwa tu siku ya 8 anapelekwa hekaluni na anatahiriwa.
Lazima tahiriwe.
Ilikuwa ni kanuni aliyopewa tangu Ibrahimu. Wakristo wanakwenda wanasema, sisi jamani, tohara yetu ni ya ndani. Ala, hawa jamaa wanaleta vitu vingine tofauti. Jamani, si mnanielewa? Kitu kingine, hawa wanaoitwa watu wa njia hii wanamwamini mtu ambaye wanadai alikufa wapi?
Msalabani.
Msalabani. Wakati kwa sheria za Wayahudi hicho kitu hakiwezi kudondokea mtoto, lazima kidondokee mkubwa ili mtoto apone. Watu wa Mungu, amen. Mnajua desturi ya Wayahudi, aliyekufa msalabani alihesabiwa kwamba amefanywa nini? Amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Kwa hiyo kitendo cha Yesu kufa msalabani ina maana Yesu amelaaniwa.
Alilaaniwa.
Sasa Wayahudi kuona watu wanamfuata Yesu aliyelaaniwa, wanaona hawa jamaa hawana akili nzuri, sio wazima. Kwa hiyo Sauli alichokuwa anafanya ilikuwa ni jitihada, misingi ya imani yake isiharibiwe. Na naeleweka vizuri? Alikuwa anatetea nini? Imani ya Agano la Kale isije kayumba. Watu waendelee na misingi ya Musa, waendelee kutii Torati. Kwa hiyo kwa namna ya nje Sauli alikuwa anafanya kitu kizuri sana, alikuwa anatetea misingi ya imani yao, lakini kumbe hajui kuna misingi mipya imekuja. Watu wa Mungu, kama mnanielewa mseme amen.
Amen.
Sasa wakawa wanawauliza wale watu wa njia hii ambao tumesema wanaitwa Wakristo, sema nyie mnamwaminije yule mtu aliyekufa tena amekufa kifo cha msalabani? Mnasemaje? Mnang'ang'ana eti mnamwamini? Injili yao Wakristo wanasema alikufa, ninyi mlimuua, lakini Mungu akafanya nini?
Akamfufua.
Akamfufua. Sasa injili ya wakati ule ilikuwa ni Yesu aliyekufa yu hai, Yesu aliyekufa alifufuka, Yesu aliyekufa msalaba wa kumng'ang'ania, kaburi alikumng'ang'ania, yu hai. Kile kitu wanasema Yesu alifufuka, ndani ya akili ya Wayahudi wanahesabu zero, uongo. Nakumbuka Yesu alipofufuka, viongozi wa dini walitoa pesa ili watu watangaze kwamba wanafunzi wake wamemuiba.
Ndio.
Nafikiri mnaelewa hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo ile imani au ule uongo, ule uzushi ulienea kwa nguvu. Semeni Yesu wanafunzi wake wamemuiba. Semeni wamemuiba, wakamwaga hela, na mwenye hela sio mwenzako. Wakamwaga hela. Kwa hiyo mtaani, vijijini, kwenye masinagogi yote wanasema ameibiwa, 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 hey, tumeenda yupo. Wakati walikuwa wameweka maaskari hawa. Kwa hiyo ndani ya akili ya Sauli akajua hawa jamaa watu wa njia hii sio watu wema, ni watu wanaharibu imani, misingi ya imani. Alafu wanamhubiri Yesu aliyekufa msalabani, alafu wanajidai eti amefufuka. Kwa hiyo Sauli alipinga mia kwa mia, anajua Yesu akufufuka, ila wanafunzi wake ndio walikuja wakafanya nini? Kama mnanifuata vizuri semeni amen.
Amen.
Sasa kumbe alipofika Dameski, ile nuru imemulikia iliyokuwa na mwanga zaidi ya jua la dhuhuri. Kufumba na kufumbua, Sauli yuko wapi? Kisha toka kwenye punda wake, kajikuta amedondoka chini, Kaangukaje sijui, yeye mwenyewe hajui. Alafu akasikia ndani ya ile nuru bado inamulika, anasikia sauti inasema, Sauli, Sauli. Kaitwa mara ngapi? Mungu mara kadhaa katika Biblia amewaita watu wake mara mbili, Sauli, Sauli. Watu wa Mungu, Bwana sifiwe. Watu wa Mungu, Bwana sifiwe.
Amen.
Hebu ngoja nikuonyeshe mtu mwingine aliyeitwa mara mbili. Mtu mwingine aliyeitwa mara mbili, Mwanzo 22:11. Mwanzo 22:11. Mwanzo 22:11. Biblia inasema hivi: ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahimu, Ibrahimu. Mnapaona pale 22:11. Haya, twende Kutoka 3:4. Kutoka 3:4. Mungu alikuwa na desturi ya kuwaita watu wake, sio wote, lakini wengi wao walikuwa wanaitwa mara mbili, anawataja mara mbili. Bonaventure, Bonaventure, ndivyo Mungu anaitaga hivi. Fulgence, Fulgence. Hebu tuangalie Kutoka 3 mstari wa 4. Naye amepaona, nisomee
Kutoka 3 mstari wa
4. Soma haraka haraka. Bwana alipoona ya kuwa
Bwana alipoona ya kuwa
amegeuka,
amegeuka ili atazame, Mungu.
Mungu akamwita kutoka, nikusaidie. Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, anasema nini? Musa, Musa. Huko anaita Ibrahim, Ibrahim, na hapa anaita Musa, Musa. Samueli wa kwanza 3:10. Samueli wa kwanza 3:10. Sasa Mungu akutaje mara mbili namna hiyo, wewe huna masikio tu ya kusikia. Samueli wa kwanza 3:10. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Haleluya. Samueli, Samueli. Na kadhalika na kadhalika. Hatuna muda wa kupitia maandiko yote, lakini hapa sasa anamtokea sasa huyu kijana anayeitwa Sauli. Anasema nini? Mstari wa 4, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona wafanya nini? Waniudhi. Mbona waniudhi? Watu wa Mungu sema amen.
Amen.
Nimesema jina Sauli maana yake nini?
Aliitwa na Bwana.
Eh?
Aliitwa na Mungu.
Sio aliyeitwa na Bwana,
Aliyeulizwa na Mungu.
aliyeulizwa na Mungu. Aliyeulizwa. Sasa hili ni swali, sio swali. Anaanza kukutana nalo, anaulizwa na mtu ambaye hamuoni. Tena sauti inatokea wapi? Unajua sisi Mungu wetu, Mungu wa Wakristo yuko juu. Allah sauti yake inasikikaga kutoka. Si mnajua hivyo? Hata wakati Mariam alipomzaa Isa, sauti ilitoka chini ya mtende. Lakini Mungu wa Wakristo sauti yake inatokea huko. Na ndivyo utakavyoenda hivyo hivyo. Ukifuata ambaye sauti yake iko chini, utamkuta huko huko. Sisi Wakristo tunafuata ambaye sauti yake iko Aliyeulizwa na Mungu anaulizwa, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Kumbe nikagundua kitu kimoja, mbona waniudhi? Hivi ni kweli Sauli alikuwa anamuudhi Yesu?
Ndio.
Alimuudhi Yesu kivipi?
Ndio. Sababu watu wake.
Eh?
Sababu watu wake.
Watu wake.
Watu wake.
Safi kabisa. Kumbe unapowagusa Wakristo, unapowachokoza Wakristo, umemchokoza nani? Yesu mwenyewe. Na unapomfanyia jema Mkristo, umemfanyia jema nani? Hiyo siri ijue, hiyo siri uijue. Mkristo hata angekuwa mnyonge na dhaifu namna gani, alimradi ni mali ya Yesu, usimchezee. Watu wa Mungu, kama mnanielewa mseme amen.
Amen.
Kwani hamjui Biblia inasema Mathayo 10 mstari wa 40. Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema, awapokeaye ninyi amenipokea mimi. Anayekupokea wewe Herode, maana yake amenipokea mimi Yesu. Jambo lolote ukifanya kwa mtu wa Mungu, Mkristo mwenda mbinguni, umefanya kwa Yesu. Ningetamani niwe na watu wanaojuaga kusema amina. Wasioshangaga sana. Unajua mimi nilipokuja Dar es Salaam, kitu cha kwanza nilichoshangaa, nilikuwa maeneo ya Kigamboni, Kigamboni huku posta mpya huku. Kidogo nigongwe na gari. Nilishangaa nikainua macho naona gari liko gorofani. Sasa ndio nimetoka toka Kigoma bado mpya mpya na siku mbili mbili. Sasa nashangaa, Mungu limefikaje kule? Nashangaa gari liko hapa. Pepe, wewe mshamba nini umeshuka treni? Ikabidi nijikaze kazi.
Shamba wa Kigoma.
Nasema watanijua hapa sasa. Na Kiswahili changu kilikuwa kijanyoka, afadhali hivi sasa naongea cha Kizaramo Zaramo. Kipindi kile kilikuwa chenyewe original. Sasa na wewe katika maneno ya Mungu ukisikia kitu kizuri pokea juu kwa juu, amina yenye uhakika, ili tuende sawa. Haleluya. Maana nimekuambia mimi mwenyewe ninaposoma hivi vitu nasikia raha. Naona hivi vinalipa hivi. Kila Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema yeyote anayemuonea mtu wa Mungu amemuonea Yesu.
Amen.
Anayempokea mtu wa Mungu amempokea Yesu.
Amen.
Kwani amkumbuki Yesu siku moja akasema, njoni kwangu ninyi mliobarikiwa, kwa sababu nilikuwa na njaa mkafanya nini? Nilikuwa na kiu, nilikuwa uchi, nilikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama.
Mkanivika.
Alafu watamuuliza, lini Bwana tulipokuona? Si wanamuona ana utukufu. Lini? Alafu anawaambia, vile vile mlivyotenda kwa wale walio wadogo wangu, yaani wa Kristo, mmetenda kwangu. Haleluya. Jambo lolote ukifanya kwa mpendwa aliyeokoka usijute. Hata nikichukua shilingi 500 nikampa mama hapa, hata siposema asante, mimi sijampa huyu, najua nimempa Yesu.
Kabisa.
Ukisema tu kwamba nimempa yule, nimempa yule, utapata hasara. Lazima tujue tunacheza dili na Yesu hapa. Kila Bwana libarikiwe. Mbona unaniudhi? Kumbe kule kwenda kutaka kuwasumbua watakatifu wa Bwana ni kumuudhi Yesu. Mtu anayekusumbua wewe, maana yake anamuudhi Yesu. Anayekuonea wewe anamuonea Yesu. Anayekunyima wewe amemnyima Yesu. Anayekutukana wewe amemtukana Yesu. Jamani, tuna heshima kubwa mno.
Amen.
Tuna heshima kubwa sana. Yaani mimi hapa nilipo, mimi mzima mzima ninamwakilisha Yesu mzima mzima.
Amen.
Ukinitemea mate, Yesu anahesabu ni yeye ndiye katemewa. Kwani tusijisikie raha?
Amen.
Vitu vya namna hii ndio vinaletaga raha. Ume Ukristo unalipa.
Amen.
Alafu nikawa na tafakari. Sauli katoka Yerusalemu, amekuja na barua ya nani?
Ya mkuu.
Ya kuhani mkuu. Alafu kabla hajafika Dameski anakutana tena na nani? Na kuhani mkuu.
Yesu ni kuhani mkuu wa Agano Jipya kupita wote.
Kupita wote.
Kaja na barua ya kuhani mkuu wa Yerusalemu, amekutana na kuhani mkuu aliyeko mbinguni. Haleluya, haleluya! Makuhani wakuu wanapambana katika ulimwengu wa roho, matokeo yanaonekana kwenye ulimwengu wa mwili.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo alipodondoka Sauli kutoka kwenye kale kapunda kake na mweleka chini, maanake barua ya kuhani mkuu yenyewe iko wapi?
Iliondoka.
Alafu kuhani mkuu wetu Yesu yuko wapi?
Juu.
Sasa kwa nini usimpigie makofi na vigelegele? Haleluya, haleluya! Na sikiliza, wakati huo Sauli katika vijana wa Yerusalemu alikuwa ni kijana amesoma kwa viwango vya juu sana, mpaka anasikilizwa. Alikuwa ni kijana ambaye amesoma chini ya mwalimu mahiri sana wa enzi zile aliitwa Gamalieli, na akawa na digrii zake hizi. Sauli amekufa akiwa na digrii ngapi? 4. Akiwa na digrii 4, yaani kwa lugha ya kisasa tungesema ni dokta au profesa kabisa. Kama ninaeleweka vizuri. Kwanza alikuwa na digrii ya sheria, amesoma Torati, Torati imemuingia vizuri, akapewa digrii ya sheria, digrii ya kwanza hiyo. Na ndiye katika ile Sanhedrin yote, baraza lile la Wayahudi, ndiye aliyekuwa mdogo kuliko wote, na kwa umri wake alikuwa haruhusiwi kuingia mle, lakini kwa sababu ya elimu yake na ujasiri wake alikuwa anakubalika katikati ya mizee, aingie yeye dogodogo sababu ya elimu, sheria. Lakini digrii ya pili alisomea filosofia, akawa na digrii ya pili ambayo ni digrii ya nini? Ya filosofi. Digrii ya tatu ya Sauli akawa mtaalamu wa lugha ya Kiyunani, na akawa ni mtu anayetunga mashairi ya Kiyunani. Kwa hiyo akapata digrii nyingine ya lugha. Alikuwa ni linguist wa kipindi kile, akiongea Kiyunani lafudhi ya Sauli, huwezi kusema kwamba huyu ni Myahudi. Mpaka alikuwa anaweza kuimba mashairi ya Kiyunani yanayoeleweka. Digrii ya ngapi? Ya kwanza nimesema ya sheria, digrii ya pili, digrii ya tatu
Sheria. Filosofia.
Alikuwa mtaalamu wa lugha.
na kutunga mashairi ya Kiyunani. Usiandike ya lugha tu, lazima uandike lugha gani? Kiyunani. Digrii ya nne alifundishwa na baba yake, akafundishwa na watu mbalimbali akiwa bado kijana, kushona hema, mtaalamu wa kushona mahema. Unajua kushona mahema kipindi kile ilikuwa ni taaluma ambayo ilikuwa inafanya baba yake alimpeleka akafundishwa na baba yake mwenyewe akamfundisha, lakini akaenda kuongeza elimu ili baadaye aje apate kazi za mikono, asisumbue watu atakapokuwa mkubwa, si akawa mwizi. Ilikuwa ni kazi ya kuingiza kipato. Kwa hiyo akawa na degree ya kushona hema. Kwa hiyo wakati anakwenda, kwa sababu Dameski, watu wa Dameski hawamjui Sauli bado, ilibidi achukue degree zake zote asafiri nazo, achukue na barua ya kuhani mkuu asafiri nayo, ili akifika iwe ushahidi kwamba ana haki ya kufanya kila anachotaka kufanya. Jamani, inaeleweka vizuri? Wakimuuliza barua ya kuhani mkuu, hiyo. Umesoma? Ndio. Umesoma nini? Nimesoma sheria. Wewe unajua sheria ya Musa vizuri sana. Degree hii hapa. Umesoma nini tena? Mimi kwa filosofia wazee niko vizuri. Cheti hii hapa degree. Na nini tena? Umesoma, una degree mbili bado wazee. Unajua nini tena? Mimi kwa ni mtaalamu wa lugha na kutunga mashairi ya Kiyunani. Ndio Kigiriki ya Kiyunani. Cheti cha kuonyesha kwamba umesomea hiyo hii hapa. Ah, dogo huko vizuri. Mtu akiwa na degree tatu anaitwa nani?
Dokta au profesa kama amepitishwa na maprofesa wengine. Sasa mwanga umemulikia, katoka juu ya punda wake mweleka chini. Maana yake barua ya kuhani mkuu, degree ya sheria, degree ya filosofia, degree ya mashairi ya Kiyunani, degree ya kushona hema, aliyebaki juu nani?
Yesu.
Haleluya! Watu wa Mungu, haleluya! Na ndio maana Yesu hata akikutana na mtu mwenye profesa aliyebobea au na degree ngapi, ukikutana na Yesu zote zinakuwa chini, Yesu anabaki juu.
Amen.
Na ndio maana unaona mtu aliyeokoka aliye na Yesu sawasawa, hata akienda ofisi ya wasomi anaonekana yuko juu ya wasomi.
Amen.
Hamjanielewa nasema nini?
Amen.
Wewe hapo hapo umemaliza darasa la 7 tena la kuungaunga, ukienda chuo kikuu na Roho wako Mtakatifu, yaani watu watachanganyikiwa kule, sababu maprofesa wa chuo kikuu hakuna anayeweza kutoa pepo hata mmoja. Wakisema katika jina la Yesu, kaona maprofesa wanadondoka, ni wewe wa kutoa. Kwa hiyo uko juu ya maprofesa kwa sababu ya Yesu.
Amen.
Haleluya! Kwa nini nasema hivi? Ninataka nikufundishe kwamba ukiwa na Yesu usijidharau.
Amen.
Nasema tena, ukiwa na Yesu usijidharau. Mtu atakubabaisha, wewe mbona hujui Kiingereza, mbona nini? Unamwambia mimi ninaongeaga lugha ya wapi? Wewe unaongeaga ya Uingereza, mimi naongea ya mbinguni. Wewe ongea Kifaransa, mimi nawasiliana na malaika mbinguni. Nani bado yuko juu?
Anaongea Mungu.
Anakujia na kuuliza pourquoi, qu'est-ce que ça qui n'opère nani? Sandarabasaka pandia basaka ponda saka. Lazima achanganyikiwe. Wewe lugha yake unakwenda tuition tu miezi mitatu umeijua. Lugha yako wewe hamna kwenda tuition mpaka ajazwe Roho.
Kwa sekunde moja napokea.
Watu wa Mungu, haleluya. Sikiliza Biblia inavyosema. Jamani, potelea mbali hata nisipomaliza, mengine mtamalizia wenyewe.
Hakuna shida.
Basi Roho Mtakatifu ananipa, anajisikia tu raha kusema hivi. Yesu anasema hivi. Sikiliza mstari wa 5. Akasema, mstari wa 5, akasema, anayesema sasa hapa ni nani? Sauli. Twende mstari wa 5 pale. U nani wewe Bwana? U nani wewe Bwana? Nikawa najiuliza swali. Huyu jamaa amesikia sauti na amepigwa mweleka chini. Amejuaje anayeongea naye ni Bwana? Nikakumbuka wazo la Sauli, maana alikuwa amejieneza, ulinzi anao, mabodyguard, timu ya watu waliokuja nao wanao. Kujikuta yuko chini, lazima aliyemwangusha chini sio mtu wa kawaida. Na barua ya kuhani mkuu kweli ianguke chini, na digrii zangu zote nilizokaa vyuo vikuu zote ziko chini, na heshima yangu niliyokuwa napewa ya Sanhedrin na yenyewe chini. Huyu sio mtu wa kawaida. Ngoja niulize swali la heshima.
Amen.
Hakuuliza we mshikaji vipi? Huyo sio mshikaji, huyo ni Bwana huyo. Lazima uulize kwa adabu, wewe ni nani Bwana? Haleluya! Nasema haleluya. Yesu aliposikia ametambuliwa sasa na Sauli kwamba ni Bwana, ikabidi ajieleze sasa. Anajieleza namna gani? Ule ule mstari wa 5 anasema, mimi ndimi Yesu.
Yesu. Unayeniudhi.
Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Hebu tuseme mimi ndimi.
Mimi ndimi.
Sema tena.
Mimi ndimi.
Unajua Yesu amejitambulisha mimi ndimi. Jina mimi ndimi ni jina la nani? La Mungu mwenyewe. Ngoja nikupe andiko Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Na hili jina la kujua mimi ndimi kwamba ni jina la Mungu. Hakuna mwingine katika Biblia aliyejitambulisha kwamba mimi ndimi, ni huyu mmoja. Kutoka 3:14, msomaji nisaidie haraka haraka. Nataka nimalize. Kutoka 3:14.
Nasema
Ndio.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Watu wa Mungu, Bwana sifiwe.
Amen.
I am that I am. Unaona katika lugha ya Kiswahili hii mimi niko, mimi ndimi katika Kiingereza ni kitu kimoja. Katika lugha za asili zilizotumika kuandika Biblia ni kitu kile kile kimoja. Yesu mara kadhaa, sio mara moja, mara kadhaa amejitaja kwamba anajiita mimi ndimi. Jamani, amina. Okay, ngoja nikupe maandiko machache haraka haraka. Katika Yohana sura ya 6, Yohana 6:35. Msifungue nyie, andikeni, sababu mkifungua mtanichelewesha. Yohana 6:35. Sikiliza Yesu anasema, Yohana 6:35, Yesu anasema, Yesu akajibu, mimi ndimi chakula cha uzima. Mimi ndimi, unasikia imetamkwa pale. Mimi ndimi chakula cha uzima. Sura ya 8 mstari wa 12, Yohana ile ile. Yohana ile ile 8:12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwanza, mimi ndimi chakula cha uzima. Alafu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Sura ya 10 mstari wa 7, Yohana ile ile. Sura ya 10 mstari wa 7. Anasema basi Yesu akawaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Mnamuona Yesu anajitaja mara nyingi, mimi ndimi.
Kabisa kabisa.
Mimi ndimi mara nyingi, sio mara moja. Mimi ndimi chakula cha uzima. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Mimi ndimi mlango wa kondoo. Sura ile ya 10 mstari wa 11. Anasemaje? Mnaandika au nimewacha? Mimi ndimi mchungaji mwema. Mimi ndimi. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anaitwa mimi ndimi, hakuna mwingine aliyejitambulisha kwa jina hilo. Mstari wa 14. Mimi ndimi mchungaji mwema, anajitaja tena kwamba mimi ndimi mchungaji mwema. Sura 11 mstari wa 25. Anasema nini? Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. 14 mstari wa 6. Sura 14 mstari wa 6. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hakuna atakayekuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sura 15 mstari wa 1. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kwa hiyo Yesu anaitwa nani? Msiogope, shetani asiwatishe. Anaitwa nani Yesu?
Ndimi. Mimi ndimi.
Anaitwa nani?
Mimi ndimi.
Mimi ndimi. Na ndio jina ambalo Mungu alijitambulisha kwa Musa. Na akamwambia kwa jina hili baba zako kina Ibrahimu hawakunijua. Kina Ibrahimu hawakumjua Mungu kwa jina la mimi niko ambaye niko au mimi ndimi. Lakini ufunuo huo ulianza kwa Musa, ili Musa amjue Mungu mapema kwamba mimi ndimi. Na Musa hakuchukua sifa ya kuitwa mimi ndimi. Hakuna popote Musa aliwahi kujitaja mimi ndimi fulani, mimi ndiye nuru ya ulimwengu. Musa hajawahi. Alitokea Yesu peke yake katika Agano Jipya. Anasema mimi ndimi. Kwa maana nyingine ni nini? Yesu ni Mungu. Yule yule Kutana na Musa kwenye kijiti cha moto kisichoteketea, ndio huyu huyu Yesu ambaye alikuja kutokea baadaye. Kama unanielewa vizuri sema amina.
Amen.
Aliyejitambulisha kwa jina mimi niko ambaye niko, I am that I am, ni Yesu Kristo mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anamtokea Sauli, anamwambia mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Nataka niseme mambo machache kidogo hapa. Simko pale Matendo ya Mitume 9. Turudi pale Matendo ya Mitume 9.
Ndio.
Turudi Matendo ya Mitume 9. Najua mnaweza kuwa mmebanduka. Mstari wa 6. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Huyu ni Yesu anampa maelekezo. Simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Mstari wa 7. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Naomba ufuate vizuri. Wakisikia sauti wasione mtu. Usifunike hicho hilo andiko. Twende sura 22 mstari wa 9.
Matendo
Hiyo hiyo 22:9. Tulinganishe haya maneno, maana unaweza kuja ukaulizwa kama umepaona nisomee. 22:9.
Na wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyesema nami.
Waliona ile nuru. Anasema waliona ile nuru lakini
Hawakuisikia ile sauti ya yule aliyesema nami.
hawakuisikia ile sauti. Huku sura ya 9 mstari wa 7 inasema nini?
9:7
Wakisikia sauti wasione mtu. Kumbe sikiliza vizuri. Sura ya 9 hapa huyu huyu anasema waliisikia sauti ila hawakuona mtu. Sura ya 22 anasema ile sauti hawakuisikia, waliona nuru.
Hawakusikia, waliona nuru.
Sauti hawakusikia. Huko anasema sauti wamesikia. Sasa ukikutana na ustadhi na wewe ndiye mshirika wa Jumapili mpaka Jumapili, anakubana kwenye mlango. Anakuambia unaona Wakristo Biblia yenu ilivyochanganywa. Hapa inasema waliokuwa ni tukio lile lile la Sauli kukutana na Yesu. Hapa anasema waliokuwa pamoja na Sauli hawakuisikia sauti. Huko anasema walisikia sauti. Si mnaona Biblia yenu imetiwa mikono, imejichanganya.
ikajichanganya.
Alafu akitaka kuchanganya kidogo tayari na wewe network inafunguka. Yaani wanaweza kukuchanganya. Hata Mathayo sura ya 2 mstari wa 2 ikashindwa. Haleluya.
Amen.
Jamani watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe tatizo kinachochanganya watu ni neno kusikia, si ndio maana yake? Kusikia. Huku walisikia, huku hawakusikia. Nani anipe tafsiri ya haraka haraka? Najua hapa kuna watu karibu.
Ngoja nijaribu. Kusikia kuna maana mbili ninavyofahamu mimi.
Ndio.
Naweza nikasikia kwa sauti au naweza nikasikia kile nilichoambiwa na kufanya. Kufanya kile ulichoambiwa ufanye. Unaweza ukasikia lakini usifanye kile ulichoambiwa.
Asante. Bado haijanoga vizuri, umejitahidi. Nakupa 75%. Karibu Joel.
Hawa yamkini walisikia lakini hawakuelewa.
Kumbe neno kusikia tafsiri yake nyingine ni kuelewa. Mnanielewa? Kwa mfano unaweza kusema huyu mama huyu tunamshauri kila siku lakini hafanyi nini? Hasikii. Huyu mtoto hasikiaji huyu. Ni kweli masikio yake hafanyi kazi? Yanafanya kazi, isipokuwa haelewi akatenda anavyoambiwa. Kwa hiyo kuelewa katika tafsiri ya Kiingereza neno understand. Yesu akasema wana masikio ya kusikia lakini hawasikii. Watu wa Mungu, kama mnanifuata vizuri sema amen. Wana masikio ya kusikia. Hata kanisani tunaweza tukawa na watu ambao wana masikio ya kusikilia lakini sema unavyojua, shauri unavyojua, mtu hababaiki. Kwani kanisa lina polisi hapa, lina gereza, lilifanya nini bwana? Maana yake hawa wanasikia lakini hawasikii. Rejea, umenielewa? Wanasikia lakini hawasikii. Unamwambia mtu jambo hafanyi, hatekelezi, haelewi, hafuati. Huyo ana masikio ya kusikia lakini hasikii. Sasa wale waliokuwa pamoja na Yesu, ile masikio yao yalisikia kabisa, yalipokea ile sauti iliyosemwa, lakini wao wenyewe hawakuelewa kwamba kilichosemwa ni nini. Alielewa alikuwa ni mlengwa. Jamani, mnanielewa vizuri? Alielewa alikuwa ni mlengwa. Watu wa Mungu, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Naweza nikasimama hapa nikahubiri injili nzuri tu, lakini wengine katika wanafunzi wanaohubiriwa wakatoka wamekwazika. Wamenisema mimi tangu mwanzo mtu mbaya sana. Lakini mwingine akasema leo tumebarikiwa kweli, mimi Mungu amenihudumia. Si watu wawili tofauti hao? Wewe uliyepokea vizuri ndiye mlengwa, huyo achana naye. Haleluya! Yule bado na masikio, lakini masikio yake hayasikii. Wewe uliyesikia ukaelewa na unakubali kuishi hivyo ulivyoambiwa, wewe ni mlengwa. Sauli aliyekuwa mlengwa alielewa, na ndiyo maana kauliza swali. Asingeuliza swali kama hawaelewani na waliokuwa wanaongea naye. Jina la Bwana libarikiwe. Kifupi, tunamkuta anaambiwa nenda sasa Dameski. Dameski alikuwa aingie Dameski kama adui wa Wakristo, lakini anaingia Dameski kama mlokole mwenzao.
Amen.
Haleluya! Amekutana na kuhani mkuu karibu na Dameski. Amekutana na kuhani mkuu ili aivunje barua ya kuhani mkuu wa Yerusalemu, aivunje barua ya kuhani mkuu ambaye ni mwenyekiti wa Sanhedrin.
Amen.
Kuhani mkuu amesimama mwenyewe ili amtengeneze. Anamwambia ingia sasa mjini, nitakwambia yanayopaswa kutenda. Nenda mjini. Tunapotaka kupata, tunaambiwa nendeni mjini. Mjini kuna vitu vizuri, lakini katika utumishi tunaambiwa nenda kijijini. Hamnielewi ninachokisema? Watu wa Mungu, Bwana sifiwe. Mjini si ndio kuna kila kitu, vyuo vikuu vyote viko mjini, au mnapinga? Ni rais wa nchi gani yule ambaye anaishi kijijini? Ndio mnaosoma hivi sasa, nikumbusheni jina la yule rais ambaye anaishi kijijini. Hayupo hata huko. Akishachaguliwa kuwa rais lazima ahamie wapi? Mjini. Mungu anaishi mjini, kijijini?
Isipokuwa kuna rais hakai Ikulu. Kati ya marais waliopo kuna rais hakai Ikulu.
Okay.
Yupo.
Utatafutia jina lake yule maskini.
Hapana, sio maskini.
Haya, utanitafutia jina lake.
Ngoja mimi nitamkumbuka.
Mama hapa amesema Mungu anakaa kote kijijini na vijijini. Ngoja tusianzishe mada ya jambo hili. Makao makuu ya Mungu panaitwa Yerusalemu mpya. Mnanielewa? Yerusalemu iliyopambwa kwa dhahabu tupu na almasi, barabara za kioo nini, na kuna aina 12 za madini zilizotengeneza mitaa ya ule mji, za barajadi, ya kinto, ya kuti manjano, ya kuti samawi, krisopraso, ndio ziko hapo. Yaani ni barabara ambazo ukikanyaga hivi ni kioo, sio lami, ni kioo, na mitaa ni dhahabu tupu. Hapo lazima pawe ni mjini. Kwani unafikiri tukiondoka sisi tukaenda mbinguni, mbinguni ni kijijini, ni mjini? Mjini. Ndio maana Mungu tunapokuwa hapa duniani anasema fanyeni kazi sana vijijini, ili mkija mje muishi mjini, mpate matunda mjini. Mbona mseme amina? Mnaogopa kwenda Sumbawanga? Haleluya. Nenda mjini utaambiwa. Akachaguliwa mtu mmoja anaitwa Anania. Ngoja ni wape maandiko machache alafu nitamaliza. Tusome sura ya 15, 16, 17. Mtanisamee nimalizie hapa. Malizie hapa.
Sura gani?
Sura ile ile ya 9. Kuanzia mstari wa 15 hadi 17. Hakuna aliyepaona. Okay. Biblia inasema lakini Bwana akamwambia nenda tu. Anamwambia Sauli, anamwambia Anania, nenda tu, kwa maana huyu kwanza ni nani, ni nini?
Ni chombo
Chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. 16 Maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Kumbe yeye alikuwa anatesa wengine, lakini na yeye inabidi afanye nini?
ateswe
Ateswe kwa ajili ya jina la Yesu. Sasa ameshaingia kwenye wavu, hamna kutoka.
kabisa kabisa.
17 Anania kaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono. Anamwekea mikono nani sasa?
Sawa,
Sauli, akisema ndugu Sauli. Watu wa Mungu, haleluya. Anamwita Sauli ndugu. Anasema ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu. Kumbe Yesu ni Bwana jamani. Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Hiyo ni siku ya tatu. 18 Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akafanya nini?
akabatizwa
Akabatizwa, alafu akala chakula, alafu kumbe alikuwa amekosa na nguvu.
na kupata nguvu.
Ukikutana na Yesu anamaliza nguvu zote kwanza za kimwili. Watu wa Mungu, Bwana sifiwe. Watu wa Mungu, Bwana sifiwe. Sikiliza, kuna majukumu matatu ambayo Mungu alimwambia Anania ambayo Sauli anapaswa kuyafanya. Namba moja, alikuwa anamueleza, sio majukumu matatu, alikuwa anamfafanua Sauli kwa Anania. Namba moja, anasema huyu ni chombo. Ndio tumesoma. Tena anasema ni chombo kiteule kwangu. Kama unaandika, andika namna hiyo. Sauli ni chombo kiteule kwa Bwana. Katika tafsiri ya Kiingereza inaita instrument.
He is my instrument. Instrument maana yake pia kifaa.
Kifaa.
Sikiliza, Yesu akikuita wewe kifaa, maana yake amekukubali. Watu wa Mungu, mnanisikia vizuri?
Amen.
Hebu mgeukie uliyekaa naye muulize, vipi wewe umeshakuwa kifaa katika nyumba ya Bwana? Wewe ni kifaa? Huyu atakuwa instrument, maana yake kifaa, chombo changu. Hakuna jambo la fahari kama Mungu kukuita wewe ni chombo chake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la pili, anasema alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Kumbe Sauli alikuwa na jukumu la kuwafikia wafalme kwanza, kabla ya wafalme awafikie watu wa mataifa. Tunaposema watu wa mataifa kwa Kiingereza wanaitwa Gentiles, wale watu ambao si Waisraeli, wale wasiotahiriwa. Na ndio maana nasema katika Wagalatia, nasema mimi nimepewa injili kwa ajili ya watu wasiotahiriwa. Watu wasiotahiriwa ni watu gani? Ni watu wa mataifa ambao sio Waisraeli. Watu wa Mungu, amina.
Amen.
Petro hakupenda kitu hicho, hakupenda apeleke injili kwa watu wa mataifa, na walipingana sana na Sauli. Ndio maana Paulo siku moja alimkemea Petro, maana Petro alikuwa anawapenda Uyahudi, alikuwa na ukabila ukabila sana Petro. Paulo anamwambia we, ishia huko huko, sisi tumepewa injili kwa ajili ya watu wa mataifa. Kwa maana nyingine ni hivi, Sauli ni mtu wetu, hampendi kukubali. Nasema Sauli ni wa kwetu.
Amen.
Katika nafasi tatu hizi alizotakiwa kwenda kutoa huduma, kwanza, jina la kwanza linapotajwa ni kwa watu wa wapi? Hawa msomaji Biblia anasema kwa watu wa mataifa, alafu kisha piga watu wa mataifa, nenda kwa wafalme, kisha maliza kwa wafalme, nenda sasa kwa Waisraeli.
Mataifa. Mataifa.
Jina la Bwana libarikiwe. Hizo ni sehemu tatu alizokuwa anatakiwa azihudumie. Lakini jambo la tatu, Yesu anasema nitamuonyesha yaliyo mengi yanayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Ateswe. Kwa hiyo tutakapokuja kuona Sauli anateswa, tusishangae. Ndani ya kitabu hiki cha Matendo tutaona Sauli akipeleka injili kwa watu wa mataifa. Tutamuona, tutaendelea kujifunza, tutaona anavyopeleka injili kwa wafalme, na tutaona Sauli anavyopeleka injili kwa Waisraeli, na tutamuona Sauli akiteswa. Jamani, Bwana sifiwe. Watu wa Mungu, Bwana sifiwe. Zingatia haya mambo, yatakuwa dira yako nzuri, kwa sababu ndio tunaanza sasa na habari ya Sauli, mtu wa Tarso. Hapa ameokoka, amekuwa chombo cha Bwana na anatakiwa alipeleke jina la Yesu kwanza kwa wanani?
Kwa mataifa.
Naomba mseme wote, kwanza kwa wanani?
Kwa mataifa.
Pili kwa wanani?
Kwa wafalme,
Tatu kwa nani?
Kwa Waisraeli.
Kwanza tena, kwanza kwa nani?
Kwa mataifa.
Pili kwa nani?
Kwa wafalme.
Tatu kwa nani?
Kwa wana wa Israeli.
Alafu katika kupeleka kule atateswa sana kwa ajili ya jina la Yesu. Kwa nini na yeye ateswe? Ni kwa sababu na yeye aliwatesa wenzake. Yesu anampitisha kwenye kaa la moto, aive vizuri, akomae vizuri. Watu wa Mungu, Mungu atubariki.
Amen.
Lakini ngoja nimalizie katika point. Mstari wa 17 tunamuona Anania anaingia mle ndani, anamwambia ndugu Sauli. Kumbe aliyeokoka yoyote hata kama ni mchanga ni nani? Ni ndugu. Kama unanifuata vizuri sema amen.
Amen.
Hili neno ndugu au undugu katika Agano Jipya limetajwa mara 900. Ndio maana tunasema waliookoka wote ni ndugu. Ukiona mtu analeta ukabila, analeta mambo ya ukoo ndani ya kanisa, ametoka kwenye mstari wa kibiblia.
Mnanielewa vizuri? Katika Kristo hakuna Myahudi wala hakuna Myunani, hakuna mtu mume wala mtu mke, hakuna msomi wala mbumbumbu, hakuna anayejua Kiingereza na asiyejua. Wote kwa Kristo ni kitu kimoja, na tunachukuliana kama nani? Ndugu. Tunapokuja kwa Kristo hapa kanisani, hatuna Mua wala Mnyakyusa wala Mmasai wala Mgogo. Tukifika hapa wote ni watoto wa Mungu, wote ni ndugu wa moja.
Amen.
Na ndiyo maana ndugu yetu mmoja akiumia tunalia wote. Ndio. Akiugua huyu mama hatuulizi ni kabila gani. Wewe ni kabila gani? Ukianza kuona mtu anaanza kuuliza wewe kabila gani? Wewe kabila gani? Huyu ana lake. Najua hamjanielewa ninachokisema. Tutanielewa tu, tutaendelea na somo. Sisi ni ndugu.
Amen.
Mtu akikuuliza uliza wewe kabila gani, muulize na wewe hilo kabila lako hilo ndio kabila langu, sababu mimi na wewe kibiblia ni nani? Hilo ndio kabila lako ndio la kwangu, sababu Biblia inasema tena, mpe kabisa Matendo 9 mstari wa 7, mimi na wewe ni ndugu, kwa hiyo kabila lako ndio la kwangu. Usiniulize tena hayo maswali. Oh, unatoka kijiji gani? Hivi kwenu ni milimani ni mabondeni? Ulikotoka ndiko nakotoka, kwa sababu mimi na wewe ni nini? Wewe ni wa ukoo gani? Ukoo wako ndio ukoo wangu, kwa sababu sisi ni ndugu.
Neno la Bwana linasema,